Da, mke wangu, kiukweli hapa nimechanganyikiwa, maana kila nikipambania kodi ya mwenye nyumba na feri kabisa, na sijui nitafanyaje, maana ameniambia kuwa baada ya siku 3 atarudi na mpangaji mwingine. Kwa hiyo sisi tunafukuzwa hapa kwenye nyumba na hatuna pa kwenda. Sasa hapa najifikiria tutafanyaje?
Da, yani we mwanaume sema tu na kuvumilia. Wakati mwingine najuta ni kwa nini nimeolewa na wewe. Yani kila siku tunashinda njaa, tunakula mlo mmoja tu kwa siku. Halafu leo hii unaniambia kuwa umeshindwa kulipia hata kodi ya nyumba. Da, nimechoka.
Nivumilie tu mke wangu, bado napambana, maana sio kwamba mi mwenyewe napendezwa kula ugali na mlenda kila siku. Nimeuchoka.
Kwani huo ugali wenyewe na mrenda unapatikana kila siku? Si unapatikana tu mara moja kwa siku, si tunakula mlo mmoja kwa siku. Kwanza angalia jinsi nilivyokonda mpaka nimeisha.
Da, mke wangu, kiukweli unachokiongea uko sahihi, hujakosea kabisa. Na isitoshe wewe ni mwanamke mzuri ambaye kila mwanaume alitamani kuishi naye, ila kwa sasa umenivumilia kwa matatizo yote. Sasa nina plani moja, nataka huo uzuri ulio nao tuutumie kutafuta utajiri, mke wangu.
Uzuri wangu tuutumie kutafuta utajiri. Kwa hiyo unataka mimi nikajiuze? Unataka mimi nikafanye umaraya? Wewe kama umenichoka sema nikatafute mwanaume mwingine wa kunioa na sio kufanya umaraya.
Hapana, sio hivyo. Mi mwenyewe mke wangu sitaki ujiuze wala sitaki ufanye umaraya, lakini ni ishu ambayo itafanyika kwa siku moja tu na tutatajirika ghafla, na sio kwa siku moja, ni dakika moja tu. Tutamiliki majumba, magari na pesa na mali.
He, ni ishu gani hiyo ya ajabu ambayo tunaweza kuifanya kwa dakika moja tukamiliki pesa, majumba hadi magari wakati tumeshindwa kulipia hata kodi ya nyumba? Au unataka kunitoa kafara?
Wewe nisikilize mimi na usiongee sana, maana nimeyaona mafanikio kabisa. Sikia, huyu mwenye nyumba ambaye anataka kutufukuza anamiliki majumba Mbezi, ana nyumba Masaki, ana nyumba Tabata, ana kampuni, ana magari, lakini pia ana pesa. Kwa hiyo uzuri ulio nao nataka uutumie kumpokonya kila alicho nacho, sawa?
He, kwa hiyo tunafanyaje?
Sikia, kwanza tunatakiwa kuongea taratibu, majirani wasije wakasikia plani yetu, sawa? Sasa mke wangu nisikilize, kiukweli mimi nakupenda sana, naomba usije ukanisikia vibaya kwa hili ambalo nataka kukwambia. Wewe ni mwanamke mzuri sana, kila mwanaume anayekutazama anakutamani. Sasa nataka utumie hii mbinu kumshawishi huyu baba mwenye nyumba atakapokuja kudai kodi yake. Mimi nitatoka hapa, hakikisha unamshawishi aingie humo ndani, na ikiwezekana usilale naye, yani utajifanya tu kama unataka kulala naye, kisha mimi nitakuja kama nitajifanya kama nataka kuwafumania, sawa?
He, kwa hiyo unataka kitumbua changu nikampe mtu mwingine akale, si ndio?
Siyo hivyo mke wangu. We mbona unakuwa hivyo? Atakula kidogo tu hata maliza, yaani anakula kidogo tu, halafu mimi nawafumania. Tutampokonya mali zote alizo nazo. Sasa ukimpa kidogo halafu sisi tukamiliki majumba, pesa, magari, mali, kuna hasara kweli hapo mke wangu? Ukimpa kidogo tu, sisi mara moja tu, kwani atamaliza?
Hiyo imekaa sawa mume wangu. Kwa hiyo itabidi nimfuate nyumbani kwake au itakuwaje? Kwanza kitumbua hatamaliza kweli, wewe utajuaje kama ameingia ndani?
Sikia, kesho kutwa anakuja kufuata kodi yake, kwa hiyo mimi nitatoka kidogo. Sasa inabidi ufanye vishawishi ili aingie ndani, akubali kuingia kwenye 18. Ukiona amekubali, akishaingia hapa chumbani, wewe toka nje mara moja, Unipigie simu au unitumie message kuwa ameingia ndani, mimi nitakuja nakimbia kabla hajamaliza kitumbua, kisha niwafumanie. Nitajifanya kama nimewafumania, sawa? Halafu nitamtishia kumuua. Atakubali kusaini mikataba yote, yaani atakubali kusaini kampuni ije kwangu, gari, pesa, majumba, kila kitu kitakuwa cha kwetu, mke wangu, sawa?
Hii imekaa sawa mume wangu, ngoja tusubirie kesho kutwa ifike.